Na mbele za Bwana mwambie Mungu akutakase roho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu utendaye matendo makuu. Wewe ni Mungu ambaye hakuna aliye kama wewe. Neno lako linasema katika Isaya 57, unakaa mahali patakatifu pamoja na yeye aliye mtakatifu. E Bwana, tunakuhitaji na nguvu zako. Takasa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, e Bwana. Nitakase roho yangu, e Bwana. Takasa kila mmoja aliyekuja katika ibada hii. Takasa e Bwana Yesu. Takasa nafsi yake, roho yake na mwili wake, e Bwana. Kampe neema na uzima katika jina la Yesu. Kampe neema na uzima katika jina la Yesu. Kampe neema na uzima katika jina la Yesu. Neema yako ikamfunike mfalme wa wafalme katika jina la Yesu aliye hai. Baba, takasa roho yake, nafsi yake na mwili wake Bwana. Baba, msamehe dhambi, maovu na makosa yote Bwana. Tunaomba rehema mbele zako uliyeziumba mbingu na dunia. Tunaomba msamaha. Tunaomba turehemu. Turehemu e Bwana, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yetu e Bwana. Utuoshe kabisa na uovu wote. Tutakase Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Maana neno lako linasema maombi ya mtu asiye haki ni machukizo mbele zako, lakini maombi ya mtu aliye haki ni manukato mbele zako. Ndio maana e Bwana tunaanza kwa toba, maana ni ombi la namna moja tu unaweza ukalisikia kutoka kwa mtu wa dhambi. Baba, tusafishe, turehemu. Baba, tusafishe, tupe neema na uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba, asante unayetenda. Ombi la kwanza katika yale ambayo tumeandika ni ombi inayotoka Isaya 54:17. Utathibitika wewe na si mwingine. Utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Nenda mbele za Bwana ukiomba kwamba ukathibitike katika haki na ukawe mbali na kuonewa. Twende mbele za Mungu. Natamani kila mmoja ombe, omba. Omba kwa jina la Yesu aliye hai. Omba kwa mamlaka, omba kwa kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neno lako linasema nitathibitika katika haki na nitakuwa mbali na kuonewa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa kuonewa na kila hila za shetani. Ninakataa kuonewa na magonjwa. Ninakataa kuonewa na nguvu za giza. Ninakataa kuonewa na wachawi. Ninakataa kuonewa na waganga. Ninakataa kuonewa na madhabahu za giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana imeandikwa, nitathibitika katika haki na nitakuwa mbali na kuonewa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mpango wa siri wa kunionea, huo mpango wa siri na ukataa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, nitathibitika katika haki na nitakuwa mbali na kuonewa. Wote wanaopanga uonevu wa namna yote, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uzao, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye afya, huo uonevu wa kipepo ninaufuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana imeandikwa, nitathibitika mimi katika haki, nitakuwa mbali sana na kuonewa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitaonewa na nguvu za giza, sitaonewa na chochote cha kishetani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, omba usionewe na chochote, omba usionewe na chochote. Wapo wengine huwa wanakabwa, wako wengine wanateseka na nguvu za giza, wengine wakati mwingine walali kwa sababu ya hila za shetani. Sema, nakataa kuonewa kwa jina la Yesu, nakataa kuonewa kwa jina la Yesu, nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwamba mimi hapa na si mwingine nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, kataa kuonewa kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote kutoka ulimwengu wa roho wa giza anayepanga kukuonea, anayepanga kuwaonea watoto wako, anayepanga kuionea familia yako, anayepanga kukuonea kwa namna yoyote, kataa kwa jina la Yesu na inakataliwa. Ukikataa wewe inakuwa vile vile, kwa sababu ni Mungu anasema kwamba tuthibitike katika haki. Mungu Baba anataka tuwe mbali na kuonewa, tuwe mbali na kuonewa, tuwe mbali na kuonewa. Leo tunatangaza tunakuwa mbali sana na kuonewa katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Kila wakala wa shetani anayepanga uonevu juu yangu au uzao wangu au familia yangu, ninakataa hiyo mipango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa hiyo mipango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa hiyo mipango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai.
Ombi la pili linatoka Yeremia 15:21. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Bwana atakuwa pamoja na wewe ili akuokoe dhidi ya watu wabaya. Wako wanaitwa watu wabaya. Sasa omba Mungu akuokoe dhidi ya kila hila za shetani. Omba Mungu akuokoe kwa jina la Yesu aliye hai. Daudi anasema adui zangu ni wengi kuliko hata nywele za kichwa changu, lakini Bwana anaweza kuniponya na wote. Mwambie Mungu akuokoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba Mungu tuokoe dhidi ya kila hila za shetani. Tuokoe Bwana dhidi ya korona. Tuokoe Bwana dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Tuokoe Bwana dhidi ya nguvu za giza za kila namna. Tuokoe Bwana dhidi ya mipango ya giza ya kila namna, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, wewe ni Mwokozi unaokoa. Uliitwa Mwokozi kwa sababu unaokoa. Baba, tuokoe dhidi ya kila maadui kwenye ulimwengu wa roho. Yesu, tuokoe dhidi ya nguvu za giza. Yesu, tuokoe dhidi ya wakuu wa anga, wakuu wa giza. Yesu, tuokoe Bwana, maana wewe ni Mwokozi. Hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Bwana, tumekukimbilia leo. Yesu, tumekukimbilia leo. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mwokozi wa roho na mwili, e Bwana. Baba, tumekukimbilia tukikataa hila za shetani za kila namna, tukikataa mipango ya giza kila namna, tukikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu uliye Mwokozi, tunakufuata sasa. Tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu wa miujiza onekana, Yesu wa miujiza onekana, katika jina la Yesu aliye hai. Ombi la tatu. Ombi la tatu linatoka Zaburi 71 mstari wa 13. Waaibishwe, wafedheheke wote wanaoitafuta nafsi yangu, wanaoniwazia mabaya. Wanaokuwazia mabaya, ni zamu yako leo kuwafedhehesha. Ni zamu yako leo kuwafedhehesha. Waliokupangia mabaya, waliokusudia mabaya kwa ajili ya familia yako, waliokusudia mabaya kwa ajili ya uchumba, waliokusudia mabaya kwa ajili ya ndoa, waliokusudia mabaya kwa ajili ya mwili wako, waliokusudia mabaya kwa ajili ya jambo la kwako lolote, ni zamu yao kufedheheka kwa jina la Yesu. Sawa sawa na Zaburi 71 mstari wa 13. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wote wanaoniwazia mabaya, wote wanaoitafuta nafsi yangu, wakaaibike kuanzia sasa, wakafedheheke kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakawe katika hali ya ukiwa kwa jina la Yesu. Fedheha iwafuatilie kuanzia dakika hii. Fedheha iwafuatilie kuanzia muda huu. Fedheha iwafuatilie kwa jina la Yesu. Fedheha kutoka mbinguni iwafuate wachawi. Fedheha kutoka mbinguni iwafuate waganga wa kienyeji. Kutoka mbinguni fedheha iwafuate watu wabaya walionipangia mabaya, walioniwazia mabaya, waliowaza usiku, waliopanga asubuhi, waliopanga jioni, waliopanga wakati wote. Hayo mabaya yao ninayafuta kwa jina la Yesu. Na sasa natangaza fedheha iwafuate wao, fedheha iwafuate wao, fedheha iwafuate wao, fedheha iwafuate wao kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, wafedheheke pamoja. Oh, wafedheheke wote, waaibike na kufedheheka wote wanaopanga mipango mibaya, wanaonipangia mabaya, wanaoniwazia mabaya kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kutoka mahali kokote, ninatangaza fedheha iwafate sasa. Ninatangaza fedheha iwafate sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Fedheha ya Mungu wa mbinguni, fedheha ya Mungu wa mbinguni na iwafate sasa wachawi, iwafate waganga, washirikina, wakuu wa anga, majini wote, mapepo wote, nguvu za giza kila namna, fedheha iwafate wao kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Omba wafezeke, omba wafezeke wanaokuwazia mabaya, wanaokuombea mabaya, wanaopanga mabaya, wanaokusudia mabaya, iwe ni kwa ajili yako mwenyewe, iwe ni kwa ajili ya ndoa yako, iwe ni kwa ajili ya maisha yako, iwe ni kwa ajili ya ujana wako, iwe ni kwa ajili ya huduma yako, iwe ni kwa ajili ya familia yako, iwe ni kwa ajili ya chochote cha kwako. Omba wafezeke sasa. Ni zamu yao kufezeka, ni zamu yao kufezeka, ni zamu yao kufezeka, ni zamu yao kufezeka kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, wakafezeke sasa, sawa sawa na Zaburi 40 mstari wa 14, sawa sawa na Zaburi 71 mstari wa 13. Wakafezeke pamoja, wakafezeke leo, wakafezeke leo, wanaokuwazia mabaya, wanaokupangia mabaya, wanaokupangia mabaya katika mwaka huu, wanaokupangia mabaya katika mwaka huu, wanaokupangia mabaya mwaka ujao, wanaokupangia mabaya kwenye maisha yako, wanaoipangia mabaya ndoa yako, wakafezeke kwa jina la Yesu. Kama walivamia ndoa yako, we ni zamu yao kufezeka. Wakafezeke kwa jina la Yesu, wakafezeke kwa jina la Yesu, wakafezeke kwa jina la Yesu. Kila aliyevamia ndoa, kila aliyevamia ndoa, kila aliyevamia uchumba wako ulio katika kusudi la Mungu, huyo akafezeke sasa. Ni zamu yake sasa, ni zamu yake sasa, ni zamu yake sasa, akafezeke kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Aliyetuma mishale ya kichawi, aliyetuma sumu za kichawi, akafezeke sasa kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Fezea kutoka mbinguni ikamvae kama vazi sasa, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba ndugu yangu, endelea kuomba ndugu yangu, wakafezeke. Nakwambia unatoka hapa wameshafezeka. Unatoka hapa fezea itawavaa kama vazi kwa mamlaka jina la Yesu, maana Mungu wetu analiangalia neno ili alitimize. Walikupangia mabaya ni kweli, walikuwazia mabaya ni kweli, zamu yao sasa ni kufezeheka. Wakafezeheke kwa jina la Yesu Kristo, wakafezeheke kwa jina la Yesu Kristo. Ombi la tano, ombi la tano linatoka Zaburi 78:49 kwamba jeshi la malaika wapelekao mabaya. Waebrania 11 mstari wa 14 nasema malaika ni roho watumikao wakifanya kazi pamoja na sisi, wakiwahudumia wale watakaourithi wokovu. Lakini liko jeshi la malaika huwa linapeleka mabaya. Ukitaka kujua hayo, Ufunuo 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema kisha nikaona malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho. Kuna malaika kazi yao ni kupeleka mapigo. Sasa Zaburi 78:49 inasema jeshi la malaika wapelekao mabaya. Mabaya hayo wakayapeleke kwenye madhabahu ya ukoo. Kama unafuatiliwa na kitu kutoka kwenye madhabahu ya ukoo, kama unafuatiliwa na kitu kutoka kwenye mizimu, haiwezekani adhabu ya bibi au ya babu ifuatilie uzao wako, ikufuatilie wewe. Sasa leo tuma jeshi la malaika. Ukimwambia Mungu jeshi la malaika liende sawa sawa na Zaburi 78:49, hilo jeshi la malaika linaenda kwa wachawi, linaenda kwa waganga na washirikina, linaenda kwenye madhabahu za giza za siri, linawapata maadui wa sirini wote kule waliko, linapeleka mabaya. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, imeandikwa katika Ufunuo 15 mstari wa kwanza, kisha nikaona malaika saba wenye mapigo. Imeandikwa katika Zaburi 49:18, jeshi la malaika wapelekao mabaya. E Mungu Baba, ninakusihi malaika wako ambao ni jeshi wapeleke mabaya kwa madhabahu za shetani zote ambazo zinafuatilia huduma yangu, ambazo zinafuatilia familia yangu, ambazo zinafuatilia ndoa yangu, ambazo zinafuatilia uzao wangu. Malaika wapeleke mabaya huko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote wanaopanga mipango mibaya, wote waliokusudia mabaya, wote walionihesabia hatua ili kunizuia, Yesu mtenda maajabu, jeshi la malaika wako sasa lipeleke mabaya huko kwa jina la Yesu aliye hai. Lipeleke mabaya huko kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mtenda miujiza ni wewe Bwana. Onekana Baba katende, onekana Baba kazihirike, onekana Baba katende, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, asante Bwana. Imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Ninamwombea mtu akathibitike katika haki, akawe mbali na kuonewa. Ninakataa roho za magonjwa, ninakataa ila za shetani za siri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maadui zake wa rohoni, maadui zake wa siri, waliojificha wakaibike na kufezeka pamoja. Fezea ya mbinguni ikawavae kuanzia sasa Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu wa miujiza onekana. Yesu wa miujiza tenda Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu unetenda maajabu, katika jina la Yesu aliye hai. Ikabidhi mikononi mwa Mungu ibada ya Jumapili. Wote watakao kuwa zamu kumtumikia Mungu mahali hapa, Mungu akaonekanie. Mungu akaonekane kupitia neno. Mungu akaondoe makwazo. Kuna wengine huwa akifika ibadani anaona kama amekwazwa. Mengine ni mapandikizo ya shetani. Tunayang'oa hayo mapando ili watu wa Mungu wasikwazike, wafurahie neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu tutanguliaye na umeshafika Jumapili tayari, e Bwana. Jumapili hii tunaileta mbele zako Mungu. Hema hii, madhabahu hii uliichagua Baba kwa kusudi lako, ukalikalisha jina lako mahali hapa. Yesu ukasema watu waelekee hapa kuja kukuabudu. Wapo wengi Bwana wanakuja kukuabudu mahali hapa Yesu. Baba, onekana mfalme wa wafalme katika Jumapili hii. Kaonekana Baba kwa waimbaji wote, onekana kwa wahubiri wote, onekana katika neno, onekana kwa watoto, katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza, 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 mwana wa Mungu, unaweza, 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 mwana wa Mungu. Mshukuru Mungu amejibu maombi yako. Tumemaliza. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya siku njema sana ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta kwenye ibada hii. Amekuja mahali hapa kwa faida na si kwa hasara. Mungu Baba, asante maana umejibu maombi yake yote. Mungu Baba, asante maana umechochea moto wako wa nguvu, moto wako wa nguvu za maombi, moto wako wa nguvu za ushindi ndani yake, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu nakutukuza, Yesu nakushukuru. Asante maana utakuwa nasi. Na mkabidhi kila mmoja anapoondoka mahali hapa. Malaika zako wafanye kituo kwake ili kumlinda na kumwokoa. Baba, kamlinde katika siku zote za mwaka huu zilizobaki. Kamlinde katika dakika na sekunde zote za mwaka huu zilizobaki. Kamfunike kwa nguvu zako na uwepo wako, e Mungu wa uzima, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, asante maana umeyatenda yote kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi yako.